Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko bado hapa na stori mbalimbali ambazo zimeweza kuzungumziwa na hapa bwana, tuko na Kajala Masanja akiwa anaonesha uno lake ambalo kajaliwa na Mwenyezi Mungu, uno shedede, uno tali kweli kweli.
Basi ngoja kwa nikilewa ndo nakuwa mtamu,
Do. Anasema ngoja anywe kidogo, akilewa anakuwa mtamu,
ninywe ndo nakuwa mtamu, zako hivi hivi na
anakuwa hanogi. Anasema mwenzako hivyo hivi ni nakuwa sinogi. Watu wanasema Kajala anazeka na utamu wake. Huyu anasema kwamba na ndo huyu anasubiri kupata mjukuu, lakini still bado anafanya mambo ya kijinga. Yakaja akasema nyie watu, kwa sababu kwamba we naye mtu asifanye yake kisa watu. Yakaja akasema kwamba ana mdomo huyu naye kaa sasa, mtu asifanye yake kisa yeye, kwa sababu kwamba yani mtu asienjoy maisha yake eti kisa anasubiri mjukuu. Sasa kwani mjukuu ni msiba, si ni furaha hiyo? Anasema pia anaongeza mabesti wake kama anamuona Kajala Masanja atakavyokuwa anaslay na mjukuu wake. Enjoy mwaya, life is too short. Yakaja akasema wacha kuletea ujinga wewe, kuna umri ukifika unatakiwa kujitambua kwamba umekuwa mtu mzima, kuanzia kubadilisha mavazi na tabia. Kwa sababu kwamba maisha hayana formula, ni mtazamo wako tu, na hakuna mwongozo unaosema ukifika miaka fulani unatakiwa uwe hivi. Do anything that makes you happy, ili mradi tu uvunje sheria za nchi. Kuna watu wazima kuliko yeye na wanavaa vitu vya ajabu kuliko yeye. Angalia kwa nchi zilizoendelea, utapata jibu. Just chill. Yakaja akasema kwamba huyo mjukusi ana wazazi wake. Yakaja akasema kuna umri unakulazimu uache mambo fulani, maana haitafaa bibi unaacha kitovu nje. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kweli kila jambo lina mwisho, kwisha habari yake Kajala Masanja amebakiza upara tu. Huyo akaja akasema pia kwamba sasa hivi mpaka alewe ndio anakuwa mtamu. Yakaja akasema kuna umri ikifika, jitahidi sana matendo yako yaendane na umri wako. Then omba sana Mungu akupe hekima, busara, mwisho na mwisho mwema. Huyo akaja akasema ukiwa nayo wewe inatosha, kwa sababu kwamba wacha shobo kwenye comment za kiume. Anasema kwamba kisamvu cha shangazi wewe. Anasema kwamba unogi hata kwa nazi, cheki sura yako ilivyo ngumu kama kuli wa mtaa. Hey, jamani. Huyo akaja akasema kwamba bora umemkomesha. Kuna watu wanasubirigi watu wa comment kitu ndio waje wajifanye wajuaji kwenye comment za watu. Yakaja akasema kwamba hate oh love her, she is aging like fine wine. Anasema kwamba too beautiful. Oh, yakaja akasema kwamba anajua ku maintain body yake, still looks young. Ngine pia akaja akasema kuna muda na waza tu, huu ukimya wa Wema au ana mimba anataka kuificha alafu baadaye tuseme wow. Anasema kwamba I just hope iwe hivyo jamani. Akaja akasema kwamba DJ7 naye si aruke na Kajala Masanja ngoma iwe draw. Akaja akasema ukute Konde anaangalia kwa jicho la kutaka kujua. Mwingine pia akaja akasema ila Kajala Masanja ni mzuri bwana, utasema ana miaka 25 vile, kumbe age go kitambo. Akaja akasema plate number ya 1995, injini ya 2005. Akaja akasema haya kwamba haya kayafanya kisa kamuona Posh kachukua nafasi yake. Harmonize akiona hii anaanza anaweza asijielewelewe, amwache kidogo. Yakaja akasema kwamba ngoma ishabuma hiyo, sasa hivi mambo ni Posh. Kwa sababu kwamba jamani nampenda huyo mama, kwa sababu kwamba unasemekana kuwa wanaume wote, lakini kwa maisha labda inasemekana sasa maandika unasemekana kuwa wanaume wote tunaopenda makalio makubwa basi tunasumbuliwa na msongo wa mawazo. Yakaja akasema kwamba bibi wa taifa. Yakaja akasema pia kwamba I'm from Nigeria, I don't speak Swahili.
Ila hili lishangazi linazeeka na utamu wake. Akaja akasema kwamba kama hataki vile upcoming bibi, lakini hata hakui, tuko busy na Posh. Posh kule Konde huku. Yakaja akasema huu puzi ndo mulinganishe na Posh. Yakaja akasema pia kwamba unamrusha roho, anamrusha roho Posh Queen au Konde. Yakaja akasema bibi yake mtu sema Konde hizi XXXL anazipataja ise, maana huyu akipewa dula makabila atalia hadi afe. Yakaja akasema pia kwamba Konde ashapita pia. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba jeshi ili asipate raha tu, yani hapa ngoma draw. Yakaja akasema kapole kenyewe, mambo ni moto. Who is this? Mwambie atununui tena Karina. Yakaja akasema pia kwamba hapo mkulima akiona anatamani ya mama mkwe, na sidhani kama kwa staili hii heshima itakuwepo. Yakaja akasema kwamba kama unamkubali Makonde kwa sasa kwamba sio hiyo sio mtu mzima na mwanae. Yakaja akasema ukute bado ni bikra, kwa sasa kwamba age go miaka 40 na upuzi, lakini bado anajifanya mtoto. Yakaja akasema hamna kitu hapo. Yakaja akasema pia kwamba anatafuta mkaka jamani. Yakaja akasema yani kiukweli tusio wanafiki jamani, yani ili shangazi alizeki kila kukicha linazidi kuwa litamu. Linashawishi vijana tu. Yakaja akasema boda ya mwaka 2012, injini ya mwaka 2000. Yakaja akasema anajidai kagoma kuzeka, tusubiri mwaka 2030 na kuwa tajiri, naoa huyu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.